Mpenzi mfuatiliaji wa JM Online TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia JM Online TV, tukiwa tunakuletea story mbalimbali ambazo zimekuwa na headlines kubwa duniani. Itakumbukwa tangu jeshi la Urusi lilipovamia nchi ya Ukraine, Rais wa Urusi, namzungumzia Putin, amejichukulia umaarufu mkubwa sana duniani kwa kuonesha kiburi lakini pia ujasiri mkubwa wa kuvamia taifa huru linalojiongoza lenyewe kijeshi. Rais Putin, jeshi lake limefanya uharibifu mkubwa sana huko Ukraine, ambapo makazi ya watu yameharibiwa na wananchi wamekuwa wakimbizi kwenye taifa lao. Lakini zaidi ni kwamba mali nyingi sana za Ukraine zikiwemo hospitali, majeshi ya polisi, makambi ya jeshi, pamoja na vituo mbalimbali na taasisi mbalimbali zimelipuliwa, yani hazifanyi kazi tena kwa sasa. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi Putin anapata wapi ujasiri mkubwa namna hii? Hivi Putin anapata wapi jeuri kubwa kiasi hiki? Lakini sasa kumbe Putin ni rais ambaye analindwa sana. Kati ya marais ambao wanalindwa duniani, basi ujue Putin analindwa sana. Na hili ndilo kundi la walinzi mahiri zaidi wanaomlinda Rais Putin. Miongoni mwa vikosi kadhaa vya usalama vinavyohudumu nchini Urusi, kuna kikosi kimoja kilicho na jukumu maalum la kumlinda rais na familia yake. Kikosi hicho kinasimamiwa na huduma ya ulinzi wa Jamhuri ya Urusi, hapa nazungumzia FSO, ambayo asili yake ni KGB ya zamani na ambayo sasa pia inawalinda maafisa wengine wa ngazi ya juu wa Urusi akiwemo Waziri Mkuu Mikhail Mishustin. Kikosi kinachofuata hicho ni kikosi cha wanaume wanaovalia nguo nyeusi na walio na vifaa maalum vya kusikiza masikioni, na hawa wanamlinda rais usiku na mchana. Kulingana na Russia Beyond, chombo kinachomilikiwa na serikali, walinzi hawa wanapomsindikiza rais kwenye shughuli ya nje ya nchi hujipanga kwenye miduara minne. Mduara wa karibu zaidi unaundwa na walinzi wake wa kibinafsi, na mduara wa pili unajumuisha walinzi ambao hawawezi kutambuliwa hadharani. Mduara wa tatu unazungukwa eneo la umati wa watu ili kuzuia watu wanaotiliwa shaka kuingia. Na mduara wa mwisho ni wa walenga shabaha walio juu ya majengo yaliyo karibu na msafara huo, ambao hao kitaalamu wanaitwa snipers. Walinzi hawa pia huandamana na Putin kutoka sehemu moja hata nyingine. Putin hapendelei sana kutumia helikopta. Mara nyingi anaandamana na msafara mkubwa wa pikipiki, magari mengi meusi na kadhalika. Maeneo anayopita wakati huo, ndege yeyote isiyo na rubani inazuiliwa kupaa angani na magari yote yanasimamishwa hadi msafara wake upite, anasema Mark Galeotti, mtaalamu wa usalama wa Urusi na mkurugenzi wa shirika la ujasusi Mayak, ambalo limepewa jukumu la kuchanganua masuala ya usalama nchini humo. Huduma ya usalama wa rais wa Urusi, jeshi la ulinzi la Urusi ama kikosi cha Rosgvardia ambacho kilibuniwa na Putin mwenyewe miaka 6 iliyopita, imetajwa na wengine kama jeshi la kibinafsi la rais. Kikosi hicho ni huru katika vikosi vya wanajeshi wa Urusi, na ingawa dhamira yake ni kulinda mipaka, kukabiliana na ugaidi na kulinda usalama wa wananchi miongoni mwa majukumu mengine, na kipaumbele chake ni kumlinda Putin dhidi ya vitisho vya aina yoyote vinavyoweza kujitokeza. Kila mmoja anajua kwamba kikosi hicho ni cha walinzi wa kibinafsi wa Putin. Stephen Hall, Wanazuoni wa Urusi katika chuo kikuu cha Bath, Uingereza, alisema kwamba rais kwa sasa analindwa na kikosi hicho na vikosi vingine vya usalama. Lakini ulinzi mwingine ambao Rais Putin anapewa ni kwamba Rais Putin hali chakula ovyo ovyo, yani ana waonjaji rasmi na watu rasmi wanaompikia chakula hicho. Lakini pia kabla Putin hajaanza kula, walinzi wake wanakula kwanza, ndipo yeye anakula. Lakini kubwa iliyoshangaza zaidi ni kwamba Putin yeye bwana hatumii smartphone. Putin anadai kwamba yeye ana laini yake special ambayo akihitaji kufanya mawasiliano na mtu basi anafanya naye, na baada ya hapo humpati hewani. Putin hatumii smartphone, na hiyo ni kwa ajili ya ulinzi wake yeye binafsi. Mpenzi mfuatiliaji wa JM Online TV, tutaendelea tukikuletea habari mbalimbali zinazovuma kutoka Ukraine, kutoka Urusi na mataifa mengine duniani. Ninachoomba tu, acha komenti yako hapo fupi, unasemaje kuhusu habari hii? Lakini zaidi usisahau kusubscribe JM Online TV, the home of best news.